Mikono sasa ni chafu.
Hapana wa media.
Sawa na tu.
Today it is a sad day that the transport has stopped because of the fuel increase. This is to show that the government has no showcase on the arrogance that they are continuing with the people that they elected them. I'll do a small press that is going to address the government. The government has decided to showcase the arrogance and ignorance. When you stop listening to the people, or you read, they will stop believing in you, even when you have good intentions and ideas. And so today, the citizen of Bahati and the entire nation decided to demonstrate their frustration on the fuel increase. Tunaomba tusikizwe, tunaomba tuache kufinyiliwa, tunaomba tuache kunyimwa maendeleo yenye manufaa kwetu. Fuel brings everything to the community. Bahati is one of the fastest growing constituencies that's situated in 5 minutes from the CBD in Nakuru. And so we should not be lacking basic things such as drainage, sewer line, power supply, and access to clean water. But hii inawatukumbusha hivi, kwanza uchaguzi ni next year na bado fuel increase inaendelea kuongezwa. Bahati tuko na wakulima, wafanyibiashara, tuko na watu ambao wameajiriwa nje ya ndani ya Bahati na nje ya Bahati ambao wanahadhirika sana kwa kuwa na kuongezeka kwa bei ya mafuta. Hawa wazazi wetu ambao walipigania uhuru mpaka saa hizi hatujapata haki ya kuwa tunapata rights zetu kama Wakenya ama wakaaji wa Bahati. Kila mtu saizi mtu wa Bahati anategemea kujikimu maisha kwa daily basis kwa kufanya kibarua ambacho haizi akakifanya bila kwenda na hizi gari ama kupata means of way of moving. Tunaomba serikali iweze kusikiza wafanyikazi ama wakaaji wa Kenya ama wasikilizaji wa Bahati ambao walijitokeza sana kwa wingi ili kuwachagua. Maybe nikiongeza, vijana wengi wako mtaani hawana chochote cha kufanya. Serikali bado haijaangalia maslahi ya vijana. Ukiangalia hata wenye wako hapa wengi ni vijana, na bado tunasema tuko na serikali, tuko sijui na NGCDF ambayo inasimamiwa. Bado ninaenda kusema kile ambao watu wanaletewa Bahati, watu wanaletewa maharagwe kama empowerment. Sisi sidhani tunakubali hii kazi. Sisi ni wakulima, sisi tumesoma, sisi watu wa Bahati, na sisi wote tunajua kujitafutia. Sisi tunataka riziki bora, tunataka kazi, vijana waweze kuajiriwa, na also tunataka kila mahali ambapo hawana stima waweze kuangaliwa na ambao walio kwa serikali. For in this juncture, hatuwezi sema ati tumefaidika na chochote watu wa Bahati, na ndio tunasema kila siku na kila siku sisi tuko one term. Kuna watu ambao wameamua kumtusi hata kumkejeli party leader wetu kwa sababu ya kusema one term. Sisi bado tunamuunga Rigathi Gachagua kama kiongozi wetu, na sisi watu wa Bahati hatutakubali kupewa mchele hata siku hata moja. Kwa hivyo watu wajiangalilie vizuri mahali Bahati itaelekea, mahali watu wa Bahati wanataka kupelekwa ndio tutaenda sisi wenyewe. Kwa hivyo watu wajue Bahati si ya handout. Watu wa Bahati wanataka development and infrastructure. Watu wa Bahati wanataka masomo bora. Watu wanataka mafuta iweze kushukishwa hadi shilingi 150. Si hapo tuko sawa? Na kama Kama mafuta haitashukishwa next week tutatokea kwa barabara vilivyo. Ama ndio hivyo watu wetu?
Kawaida. Ni kawaida.
Vijana, unajua vijana wako kwa hizi kazi ndogo ndogo, juu hakuna vijana wanachukuliwa huko kwa kazi za serikali. You know government is who you know. Sasa ndio unaona vijana wamejitokeza wengi kuliko kila mtu, juu wao wanatumia hizi matatu kama kujaza gari, hizo ndio wanatumia. Wengi wameajiriwa kama drivers, conductors, unaona? So leo wengi watalala njaa.
Kwa majina naitwa John Macharia Waweru. Mimi ndio chairman wa Gusii Road.
Endelea.
Sasa kwa hii barabara yetu tumekuwa na wakati ngumu sana venye tulikuwa kwa mambo ya mafuta, lakini sasa kwa hii mambo ya mafuta kumekuwa na maandamano, lakini tumepata vijana wanatoka upande ya juu na upande ya chini, eh? Wakiweza kuharibu, wamekuja sasa, lakini wakuguza duka zetu, lakini tunaomba usalama ya serikali kwa hizi duka zetu tukuwe na amani, eh? Ni hizi duka zetu tuweze kufanya kazi, eh? Nivyo kukiweza kuwa na kitu yote inataka ku happen kwa hii barabara, tunakuwa na serikali inaweza kutusaidia, lakini sasa tunapigania sana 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 mambo ya duka sana. Sasa mimi nikiongea kama chairman wa Gusii Road, naomba sana serikali iweze kutusaidia hii barabara yetu isikuwe na vita yote, ama duka zetu zinavunjwa. Tukiangalia kama maandamano ya Gen Z, duka mingi ziliweza kuvunjwa, lakini kwa leo tukupata duka yote imevunjwa. Sasa
Tuambie hizi maduka ni nini zinauzwa kwa hizi maduka? Na tuambie iko wapi hizi maduka?
Hizi maduka mingi ziko Gusii Road, maduka mingi zinauza viatu na manguo, lakini leo tunashukuru Mungu hakuna duka yote imeguzwa.
Tuambie maduka zimefungwa. Tunaona maduka, tuambie maduka zimefungwa na ziko town katikati.
Tukiangalia kama hii duka yetu, tukiangalia kutoka Urmat, hakuna duka yote imefungwa. Tuenda mpaka Tides, hakuna duka yote imefungwa.
Imefunguliwa.
Sorry, ijafunguliwa. Hakuna duka yote imefunguliwa. Duka yenye nimefungua ni hii yangu peke yangu kama chairman wa Gusii Road. Lakini mi si mi peke yangu chairman. Ukiteremka pale chini kuna chairman mwingine, ukienda Giranis kuna chairman mwingine.
Tuelezee venye umeishi leo ukifungua duka.
Leo tumekuwa na wakati ngumu sana. Tukiangalia kama pale Urmat tumeona askari, nimesikia mtu mwingine ameuliwa pale, eh? Na amechukuliwa na serikali, eh? Ikapigwa tear gas. Tukarudi upande ya chini ikapigwa tear gas, eh? Na sasa hii yenye naongelea kuuliwa pale, sasa unajua ni risk kwa maisha yangu, eh? Juu serikali yenye tuko nayo saa hii tazongea kitu kesho nipate Subaru hapa imenichukua, eh? Sasa hapa lazima tuangalie kwa hiyo maneno.
Tuambie umefungua duka, umefunga, hiyo tension imekuwa ikifanya ufungue duka.
Hiyo tension yenye tulikuwa nayo, nifungue hii duka yangu saa 2 kama chairman, nafungua nafunga. Hawa watu wanakuja wananiuliza aje chairman, tutakaa aje? Eh? Nikamwambia tutavumilia. Lakini senye niliona mambo imeshakuwa ngumu, nikamwambia fungeni duka zenyu. Eh? Mimi nitaachwa hapa kama kiongozi. Eh? Tajaribu kushikilia. Wakaniambia ni sawa chairman, tumekusikiza. Si tumeenda nyumbani, wewe tushikilie.
Mbaya na zimekiliwa na board hata
Ma ni mbaya, ni mwecheche.
Ikirika vizuri hau.
Mbaya. Sio ni watu tumejaa ngori. Unji aende akituambia Ruto. Watupee pesa. Au tuambie atupee pesa. Hata baka
Fuck Ruto.
Nionekane kwa hiyo taarifa.